Bara mpaka kufikia hivi sasa timu 42 tayari zina uhakika wa kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Miongoni mwa timu hizo 42 tutakwenda kuzitaja hapa vizuri. Kati ya timu 48 ambazo zinatakiwa ziende kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Kwa hiyo timu 42 tayari zimesha fuzu kucheza kombe la dunia mpaka hivi sasa. Kumbuka timu bora duniani kabisa ni Spain mpaka hivi sasa. Timu bora duniani ni Spain mpaka hivi sasa. Sasa timu ambazo zimefanikiwa kufuzu kunako michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026, mataifa ambayo tayari yameshafuzu, Canada tayari wamefuzu, Mexico tayari wamefuzu, USA tuko tunamaanisha kwamba Marekani tayari wamefuzu kucheza kombe la dunia. Japan nao pia tayari wamefanikiwa kucheza kombe la dunia, wamefanikiwa pia kwenda kucheza kombe la dunia. Lakini kwa upande wa New Zealand nao pia wamepata nafasi ya kwenda kucheza, tayari wamefuzu. Iran nao pia wamefanikiwa kufuzu. Argentina na wenyewe pia vile vile wamefanikiwa kufuzu. Uzbekistan nao pia wamefanikiwa kufuzu. Taifa lingine ni South Korea, hawa nao pia wamepambana, wamefanikiwa kufuzu kucheza kombe la dunia. Jordan nao pia vile vile wamefanikiwa kufuzu kucheza kombe la dunia. Australia ni miongoni pia mwa taifa ambalo limepambana na limefanikiwa kucheza kombe la dunia. Brazil ya mafahari ambao waling'ara miaka fulani hivi kwenye michuano hii mikubwa ya kombe la dunia, nao pia tayari wamefanikiwa kufuzu. Ecuador nao pia wamefuzu. Uruguay nalo pia ni taifa ambalo litakwenda kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026, lakini pia Colombia ni mataifa ambayo yanatokea kule CONMEBOL, nao pia le bara lile kule ambalo bara lile la Amerika ambapo pia nao wamefanikiwa kufuzu. Paraguay nao pia wamefanikiwa vile vile, lakini Morocco kwenye bara la Afrika hawa nao wamefanikiwa kufuzu. Tunisia, taifa ambalo linatokea pia barani Afrika. Egypt na wenyewe pia vile vile wamefanikiwa kufuzu kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Taifa lingine ni Algeria, nao pia wamefanikiwa kufuzu kucheza kombe la dunia. Hawa mafahari wanatokea bara la Afrika. Ghana, timu ambayo taifa ambalo lilisuasua kwa siku za karibuni, hatimaye kwa msimu huu wameonekana kufanya vizuri mwaka huu na wamefanikiwa kutinga kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Tuliona kwa namna ambavyo hapa katikati kidogo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wa taifa la Ghana. Lakini pia Cape Verde ambao hawa wanatokea hapa kwenye bara la Afrika, hawa wameandika historia na rekodi kubwa kabisa kutinga kucheza fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2026 na linakuwa taifa la kwanza kwa mara ya kwanza kucheza kombe la dunia. Wanaandika rekodi kwa upande wao, yani kwa mara ya kwanza taifa lao linakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026, yani kwa miaka yote hawajawahi kabisa kucheza kombe la dunia. Hatimaye kwa mwaka 2026 wanafanikiwa kuandika rekodi hii. Ni jambo ambalo pia kwa upande wao wanajivunia. Kanchi kadogo kweli kweli, kenye watu wadogo, watu wachache, lakini wamefanikiwa kucheza kombe la dunia. Idadi ya watu hao hawafiki hata hawazidi 6,000 kwenye nchi yao, lakini wamefanikiwa kucheza kombe la dunia. Sisi tuko milioni 64 plus, lakini tumeshindwa kufuzu kwenda kucheza. Lakini kwa upande Afrika ya Kusini nao pia wamefanikiwa kwenda kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Hawa pia wanatokea kwenye bara la Afrika, lakini pia kwenye bara la Afrika nchi nyingine ni Ivory Coast pamoja na Senegal. Haya ndo mataifa ambayo pia yamefanikiwa kufuzu kwenye bara la Afrika. Panawataja kwa haraka haraka kwenye bara la Afrika ni Senegal, Ivory Coast, Afrika Kusini, Cape Verde, Ghana, Algeria, Egypt, Tunisia pamoja na Morocco. Haya ndo mataifa ambayo yanatokea kwenye bara la Afrika ambayo yamefanikiwa kwenda kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Tutasubiri kuweza kuona pia timu kama Timu kama DRC Congo kwenye ile playoff ya Continental kama watafanikiwa huko kwenda kufanya vizuri na kwenda kutinga katika michuano hiyo ya kombe la dunia. Lakini kwa upande wa nchi nyingine ambazo zimefanikiwa kwenda kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026 ni Qatar, England, Saudi Arabia, kwa upande wa Ufaransa, mafahari hawa, lakini pia Croatia, Portugal, Norway, Netherlands, England, Spain, Belgium, Switzerland, Scotland, kwa upande pia wa Australia, Haiti, Panama pamoja na lile taifa la Curacao na lenyewe pia limefanikiwa kwenda kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Ukiangalia hapa kwa haraka haraka kuna mabara tofauti tofauti. Sasa playoff ambayo inasubiriwa ni katika zile timu nyingine sita ambazo zinakwenda kucheza playoff. Kwa kuna timu nne za bara la Ulaya, kuna timu nne za bara la Ulaya ambazo zinasubiriwa pia kuingia hapa, alafu kuna zile timu nyingine mbili za kwenye continental ambazo zinasubiriwa kuweza kuona kwenye playoff. Je, ni upi ambaye atakayefanikiwa kufuzu kwa kwenye playoff na kwenda kuungana na haya mataifa mengine ambayo tayari yameshafanikiwa kufuzu hapa. Kumbuka tayari mataifa 42 yana uhakika wa kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026 na mataifa yanapaswa kuwa 48. Hapa niko namaanisha kwamba bado kuna zile timu nne za bara la Ulaya ambazo bado zinaendelea kucheza kuchuana kwa ajili ya kuweza kuingia hapa, timu nne, mataifa manne ambayo yanasubiriwa, lakini pia kuna timu mbili ambazo zitakuwa zinacheza playoff ya mabara. Hizi timu nyingine mbili zitakazofanikiwa basi zinakwenda kuungana na hizi timu nne ambazo zinatokea kwenye bara la Ulaya ambapo zinakuwa ni timu sita ambazo timu sita zinaenda kuunganisha na hizi timu 42 ambazo nimezitaja ambazo tayari zimeshafuzu na baada ya hapo zinafika timu 48. Kumbuka timu 48 ndizo ambazo zinapaswa kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Bingwa wa msimu huu atakuwa ni nani? Ni maswali ambayo kila mmoja anasubiri kuweza kuona nani ambaye anakwenda kuwa bingwa wa kombe la dunia. Kumbuka bingwa mtetezi ni Argentina ambao walifanikiwa kubeba kombe hilo, ambapo walipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba kombe hilo wanalibeba na hatimaye wakapambana na wakalibeba kombe hilo. Tuliona kwa namna ambavyo Lionel Messi alisema kwamba asistaafu bila kubeba kombe la dunia na hatimaye wakapambana wakafanikiwa kubeba kombe hilo la dunia. Sasa bingwa mtetezi ni Argentina. Je, kwa msimu huu wa mwaka 2026 na kwenda kutetea kombe hilo ama mambo yatakwenda kuwa magumu kwa upande wao? Sasa ukiangazia kwa haraka haraka, kuna mataifa ambayo yameonekana kuwa bora kwa siku za karibuni. Kuna mataifa ambayo yanapaswa pia kuchungwa kwa siku za karibuni. Hapa tunazungumzia Spain, mabingwa wa bara la Ulaya ambao hawa wameonekana kuwa bora haswa kwa siku za karibuni duniani. Lakini pia timu yenyewe Argentina ni moja kati ya timu ambayo nayo inaweza ikatetea ubingwa wake, lakini kuna mataifa mengine ambayo nayo yanaonekana kuwa na hatari kwa msimu huu. Ukitazama pia Belgium kuna staili ambayo wamekuja nayo, namna ambavyo wanavyocheza unaona kabisa ni timu ambayo nayo iko vizuri kwa msimu huu. Lakini pia kuna mataifa ambayo waga siku zote level zao, kiwango chao kipo pale. Hapa tunazungumzia pia Ufaransa. Lakini pia hapa tunawazungumzia taifa la Brazil ambalo kwa siku za karibuni kuna namna fulani hivi Don Carlo kama amebadilisha soka la pale Brazili. Walikuwa wachezi kwa kuvutia, lakini pia walikuwa wana matokeo mazuri. Kwa siku za karibuni wameonekana kubadilika. Wengi watasubiri kuweza kuona kwa msimu huu Brazil kuna kitu gani wanakwenda kuonyesha kwenye michuano mikubwa kabisa duniani. Taifa hilo ambalo lilishaini katika misimu kadhaa, lakini kuna kwenye bara la Afrika wengi pia wanasubiri kuweza kuona je, ni taifa lipi ambalo linaweza likafanya vizuri kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Ilihali Morocco wamejipambanua kuliko mataifa yote.
Wanaonekana pia kuwa bora na tuliona kwenye msimu uliopita namna ambavyo walifanikiwa kufika mpaka kwenye hatua za nusu fainali mpaka wakajiona kwamba Afrika bahati mbaya, labda kwa msimu huu wa 2026 wanaweza wakafika pia level za huko huko. Lakini kwenye bara la Afrika timu nyingine ambayo inaonekana kufika hatua za mbali kwenye michuano hii mikubwa kabisa duniani e bana, wanapewa nafasi kubwa.